Naam, uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, hususan mwendelezo na mfululizo huu wa taarifa kuhusiana na ziara ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC, ziara hii ikianzia mkoani Tabora mpaka Mwanza. Na hapa tulipo mtazamaji, ni tayari tuko ndani ya jiji la Mwanza ambapo bodi imeingia hapa na tunakwenda kutamatisha sasa ziara ya takriban siku tatu hivi. Mtazamaji, tukiwa hapa jijini Mwanza pamoja na ziara hiyo, bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na mwenyekiti Profesa John Kondoro imeweza kufanya mazungumzo, kukutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa kuanza tu mazungumzo hayo, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC alianza kwa kuelezea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka, akielezea zaidi hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, akigusia hata zoezi la uthamini. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania Masanja Kungu Kadogosa.
Kazi. Lakini mpaka sasa ninapozungumzia, sehemu kubwa ni ujenzi wa makambi, kwa maana kambi yetu ya Fera ambayo iko ndani ya mkoa wa Mwanza iko takriban 90% sasa hivi. Kwa hiyo vitu vingi vinaelekea mwisho mwisho, lakini kambi nyingine kubwa ni ya Malampaka na yenyewe iko kwenye 87%. Kwa hiyo na yenyewe ujenzi unaendelea, na kuna kambi hapo katikati Mantale pale kuna kambi na yenyewe kwenye asilimia takriban 80 na lakini kuna kambi nyingine iko Mkene, iko huko Shinyanga na yenyewe iko kwenye asilimia inaelekea 90%. Kwa hiyo kwa maana ya makambi mobilization tunaendelea vizuri sana, lakini hivi karibuni baada ya makambi kuisha, basi kazi rasmi zitaanza.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano cha Mwanza mpaka Isaka unakwenda vizuri kweli kweli katika hatua hizi za awali, na bila shaka utakubaliana na mimi ya kwamba kuendelea vizuri kwa mradi kuna chagizo sana na ushirikiano mkubwa unaoonyeshwa na serikali kwa mikoa yote mitatu inayohusika katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano. Sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro ameweza kueleza hapa kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakipata ushirikiano mzuri kweli kweli kutoka kwa wakuu wa mikoa wote hawa watatu katika mikoa hii ambayo inahusisha kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Ameeleza hapa na kumshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza Profesa John Kondoro, huyo hapa.
Nami kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, awali ya yote niwashukuru sana wakuu wa mikoa ambao ndio wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama kwa jinsi ambavyo wameshirikiana nasi kusaidia kusimamia ulinzi na usalama wa miundombinu yetu ya reli ambayo kimsingi ipo imara na ipo vizuri. Lakini pia nikushukuru wewe pamoja na wengine katika hii loti ya tano ambao wanatupa ushirikiano mzuri, hasa sasa hivi wakati ambapo tunapita kuanza kuangalia tathmini itakapopita reli, maeneo ambayo yatahitaji kufidiwa, maeneo ambayo yatahitaji kupita, kwa sababu tayari tunaona wananchi wanatoa ushirikiano stahili, wanashirikiana na sisi ili kusudi kuweza kutupa maeneo au kupisha ujenzi huu. Lakini pia tunashukuru kwamba mmetusaidia kwa maana kwamba ulinzi wa huko ambako tunajenga sasa hivi kambi kama alivyosema Fera, Malampaka na kwingineko ambako hatujasikia malalamiko ya wizi wa vifaa vya ujenzi.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, tuelekee sasa kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi ambaye ameeleza hapa shukrani zake kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia amelishukuru shirika la Reli Tanzania TRC kwa usimamizi mzuri wa miradi hii. Lakini pia ameeleza kwa jinsi ambavyo ameridhishwa na mazoezi mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendeshwa na shirika la Reli Tanzania, ikiwemo kampeni mbalimbali za uelewa kwa wananchi kuhusiana na mradi ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki cha tano cha Mwanza mpaka Isaka. Ameeleza pia faida pamoja na shauku ya wanamwanza kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa katika matokeo yake.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye katika miradi hii mikubwa ya kimkakati ambayo msingi na uasisi wake katika awamu ya tano amekuja kuweka nguvu na kuchochea mapinduzi, na zaidi kipande hiki cha tano Katika vipande vyote hivi kutoka Dar mpaka Mwanza, yeye aliweka jiwe la msingi katika mkoa wetu wa Mwanza, na tumeona sasa tangu kuwekwa kwa jiwe la msingi maendeleo makubwa yamejitokeza, ikiwemo kuanza kujenga sasa zile kambi, na tumeona ajira zimeanza kupatikana, lakini kazi kubwa ya elimu imeanza kutolewa katika kipande kizima ili kubainisha njia sahihi ya kuweza kupita ile reli. Kwa hiyo mimi nipongeze pia shirika la reli kwa hatua na wataalamu ambao wametumwa wa technical team, ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni kutoa elimu kwa jamii ili waweze kujua njia baada ya kumark ile eneo la reli, na inaweza ikakuta imegusa ardhi au imegusa nyumba, jengo, na tathmini pia kufanyika kwa mujibu wa sheria iliyopo, ili wale watakaoguswa na kuhamishwa kuondoa kero na uwazi wa zoezi hili. Kikubwa mimi nimeona mafanikio tangu kuwepo na kuanza kampeni hizi, sijapata malalamiko kwenye ofisi yangu kwamba hali ni mbaya, hakuna. Kwa mimi niwapongeze sana kwa shirika, ninaamini linafanywa kwa watu ambao ni professional. Kwa hiyo kwa reli hii itakapokamilika, ile mizigo ambayo inakaa siku 3, siku 4, siku 5 kwa gharama kubwa ya usafirishaji kupitia barabara itapungua. Kwa hiyo wawekezaji katika Mwanza wanaweza wakatumia fedha ndogo wakaleta mizigo kwa haraka, wakapata faida, mizigo ikauzwa. Na pia Mwanza ni njia kuu kuelekea Rwanda, Burundi, South Sudan. Kama mizigo itawahi kufika hapa kwa reli yetu ya mwendokasi, ikifika hapa mizigo inaingia kwenye ziwa Victoria, iko itakayoingia hapa kuelekea South Sudan, inapokelewa Uganda. Kuna reli kipande inaunganisha kwenda juu. Tayari ni uchumi mkubwa sana.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mazungumzo hayo ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na bodi ya ukurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC ikiongozwa na mwenyekiti Profesa John Kondoro akiambatana na management ya shirika la Reli Tanzania TRC ndio inaashiria mwisho wa ziara ya bodi ya ukurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC ya kuangazia miundombinu ya reli, halikadhalika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza hapa katikati ya jiji la Mwanza. Tuseme asante na kwaheri kwa sasa. Endelea kuifuatilia TRC Reli TV.